Unajua nini Ahmed? Tangia siku ya mwanzo ambapo nimekuona, moyo wangu ulitokea kukupenda. Ningeomba niwe mfanyakazi mzuri katika moyo wako, na imani nitapokea mshahara mzuri kama amani, upendo, furaha na mengine kadhalika.
Nikupe hongera kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wanawafuata wanaume na kuelezea hisia zao, na mwanamke yoyote ambaye anatoka kumfuata mwanaume kumwambia kuwa anampenda na kuwa anamaanisha. Ila kwangu mimi inakuwa kama ngumu, kwa sababu sina uwezo wa kukuhudumikia, kwa sababu kipato changu ni kidogo sana. Kwa hiyo na mapenzi mengi sana yanavunjika kwa sababu ya hiko kitu.
Ahmed, mimi kwako sijafuata pesa, kwa sababu mapenzi sio pesa. Mapenzi ni hisia. Tambua nakupenda na haya maneno yanatoka ndani ya moyo wangu. Please nakuomba nikubalie.
Nakupenda pia. Karibu kwenye maisha yangu.
Asante, nimefurahi sana.
Afadhali Hamson nimekuona. Kwanza habari?
Habari poa, vipi?
Freshi. Nilikuwa nina shida.
Kwa hiyo hauna shida tena?
Sawa, nina shida.
Una shida gani?
Najua yule Ahmed kwamba ni rafiki yako.
Kwa hiyo shida yako inahusiana na nini labda?
Nilikuwa nakuomba uende ukaniombe msamaha kwa Ahmed. Umwambie asahau yote mambo nilomfanyia na turudiane kama zamani, sababu bado nampenda sana. Vipi, unacheka nini sasa?
Umeona performance yako sasa, na ambacho mkijua wanawake wengi, mwanaume anapoamua kukutongoza huwa amejidhatiti na kujiamini kwamba anakumudu, na ulichokosea we zaidi, ulithamini sana pesa na ukasahau kwamba mapenzi ni hisia. Majigambo, majivuno, dharau, leo yako wapi? Umaskini umemwondoka. Shida ni
Tayari nimeshajua makosa yangu, ndio maana nimeamua kujirudi. Hivyo nakuomba mfate rafiki yako na uniombe msamaha.
Lakini mimi sio mwenyewe sasa. Kwa hiyo mtafute huyo Ahmed mwenyewe, mwelezee shida zako. Mimi atoke nielezee, siwezi kumwambia chochote. Sawa? Kwa hiyo wewe nenda tu. Unalia nini? Hem, toka. Wanawake sijui wapoje.
Sasa nakuja kuamini na unastahili pia kupewa mshahara wako wa mapenzi. Nakupenda sana. Pia nimekuja kuamini kuwa haujafuata pesa kwangu. Una haki ya kupewa mshahara wa mapenzi na kuthaminiwa kama mke, kwa sababu unajua kupenda, una handle, unasamehe.
Nafurahi kusikia hivyo.
Sasa nakuja kuamini kweli ulinifuata kwa ajili ya pesa wewe. Kwa sababu ilikuwa sio hivyo. Sasa hivi nang'aa kwa ajili yako wewe, mwangalie.
Ahmed, ndio unanifanyia nini?
Kwani unahisi mimi nafanya nini hapa?
Na huyu ni nani?
Huyu ni mtu ambaye amefuata hisia kwangu na kufuata pesa kama wewe ulivyokuwa unafanya. Nikushauri tu ili siku nyingine usije kukosea. Mwanaume unaompenda basi mpende na usimpelekeshe kama vile ulivyokuwa unataka wewe, kwa sababu hana kipato kamdharau, iliyokuwa bado unampenda. Kumbuka kuwa mapenzi sio pesa, mapenzi ni hisia. Kwa hiyo jaribu kuthamini hisia za yule mtu ambaye unampenda.
Kwa hiyo umeamua kuniumiza.